Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, ambapo kwa taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba ikiwa anahusishwa kujiunga na vilabu vingi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwemo klabu ya Orlando Pirates, klabu ya Kaizer Chiefs pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns, mchezaji Stephane Aziz Ki inasemekana ameongeza mkataba ambao utamweka mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana ya Yanga Sports Club hadi Juni 30 mwaka 2025, ambapo inasemekana mkataba huo Stephane Aziz Ki aliusaini mwishoni mwa mwaka 2023 pale Disemba, ambapo sasa huenda kama kuna klabu inamhitaji Stephane Aziz Ki basi lazima waje wafanye negotiation na Yanga ili kusudi kuona wanafanya bargain vipi na kuweza kumnunua mchezaji huyo ambaye ni mchezaji wa Yanga na mali halali ya Yanga, inasemekana mpaka mwaka 2025. Na alisema mwenyewe wakati akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari baada ya kuwasili nchini na kabla ya kuwasili nchini, alipokuwa ametokea kwenye ile mechi ya mkondo wa pili robo finali kule nchini Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, Stephane Aziz Ki alinukuliwa akisema kwamba yeye kuna baadhi ya malengo ambayo klabu inayatarajia kutoka kwake hajayatimiza, hivyo hawezi kuondoka leo wala kesho pale ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club mpaka pale ambapo watatimiza malengo hayo ya klabu. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani taarifa hii inaweza ikawa ina ukweli mkubwa, kwa maana mwenyewe ameshathibitisha klabu inamwamini, hivyo haoni haja ya kuondoka hivi sasa, huku akiwa hawajatimiza malengo ya klabu ambayo wametarajia kuyatimiza, ikiwa malengo hayo aliyataja kwamba ni kuchukua kikombe cha Afrika, kwa maana wana malengo ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi akitimiza malengo hayo kama alivyosema yeye, basi atakuwa yupo tayari kwenda. Pesa haiwezi ikanunua kila kitu ukiitafsiri kauli hii. Kwa Stephane Aziz Ki yupo pale Jangwani mpaka mwaka 2025 mwezi Juni, kwa atakuwepo msimu ujao wa 2024 2025, huenda tukaendelea kumuona endapo taarifa hizi zitabaki kama zilivyo na zitakuwa kama zilivyo, japo hii taarifa inatoka kwa vyanzo vya ndani kabisa vya klabu hiyo kwamba Stephane Aziz Ki alikwisha kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni Mbayu TV na mimi ni David Edward.